Kipyegon, we know she is also a world beater, the Olympic reigning 1500 meters champion, but she's saying, my focus is in Brussels. I know I will be running in the 1,000 meters this time out, and she's optimistic that she will be able to go for that title.
Ni mazoezi nimefanya since kuwe lockdown juu ya hii pandemic iko Kenya sahi, ili to affect a lot as athletes, lakini at least hatuku lose hope. Tuling'ang'ana na mazoezi, at least tulifanya chenye tunaweza tukijua kuna maraces zitakuja mbeleni, na nilikuwa najua kama kuna race itakuja, at least nitakuwa nimeprepare myself well. Yeah. Venye nilienda Monaco nilikimbia mzuri. Nikaona kumbe sikuwa mbali sana na world record. Sikuwa nimepangia niende nikimbie world record kule Monaco, lakini nilikuwa surprise kukimbia 2:29. Ikanipea changamoto kubwa sana, nikaona nitaweza kimbia faster than that. That's why nimesema niende nijaribu Brussels kama nitaweza vunja. Yeah. Kwa Brussels siwezi ona competitors wenye tunakimbia wote juu mi najua wote wako strong. So ni mimi na mentality yangu kwenda kung'ang'ana huko nione kama naweza vunja pia personal best yangu. Kwa Brussels siwezi ona competitors wenye tunakimbia wote juu mi najua wote wako strong. So ni mimi na mentality yangu kwenda kung'ang'ana huko nione kama naweza vunja pia personal best yangu. Stockholm niliambiwa na manager yangu nirudi nyumbani juu unajua pandemic huwezi jua race gani iko na race gani haiko. So venye nilitoka Stockholm haikuwa kwa kusema ati sikuwa shape ama nilisema nirudi nyumbani ni prepare well, niende Brussels nikimbie race mzuri kule.
I know a lot of people who love athletics will be eager to see how that will pan out, but trust you me, for her, she knows how to beat the world. She knows how to bag titles, and this time out, she wants a world record. Will she be able to achieve? We wish her all the best, and I know a lot of people will be cheering her, and we wait and see how exactly that will be able to pan out. Thinking of still athletics and the